Sijajua kama niko sahihi kwa hiki ninachokifikiria. Kama siko sahihi mtaniambia kupitia comment. Mimi nadhani kabisa kwamba Mr. Pasali alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kugundua kwamba Tatu kamekuja kumpeleleza humu ndani au kuna kitu kamekuja kukitafuta kwenye chumba chake, kwa sababu Mr. Pasali alipoingia tu alimkuta Tatu ameshikilia nyaraka ama dokumenti za kiserikali, na nina uhakika kabisa kwamba Tatu alikuwa akitafuta haki miliki ama dokumenti ambazo zinaonesha umiliki wa mali anazozimiliki Mr. Pasali, kwa sababu tunafahamu kwamba Tatu ametumwa na nani? Ametumwa na Lydia. So kitu ambacho naona kwamba amekikosea sana Mr. Pasali ni kushindwa kugundua kwamba kuna kitu kinachoendelea, kwa sababu kama ni usafi aliyokuwa akidai kwamba amekuja kufanya usafi humu chumbani, haijawahi kutokea Tatu akaja kufanya usafi humu ndani, imekuwa ni leo tu. Halafu usafi unafanyikaje kwenye dokumenti na alikuwa akipekua? Hiki ni kitu ambacho naona kabisa kwamba Mr. Pasali ameshindwa kugundua. Sasa nikuombe, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Lakini pia Mr. Pasali kuna mambo ambayo ameyazungumza, nafikiri kwamba amemjibu sahihi Tatu ya kwamba akae akijua kabisa kwamba humu ndani hata kuja kuthaminiwa kama jinsi ambavyo anapewa thamani Kiduchu. Yani kifupi ni kwamba anatakiwa kujua kabisa kwamba humu ndani hatakiwi, lakini kitu ambacho kinamfanya Tatu azidi kung'ang'ania humu ndani ni kwa sababu yuko hapa kwa ajili ya kazi maalum na sio mapenzi. Sasa Mr. Pasali anaweza akawa anaonekana kama kichaa kwa Tatu kwa sababu yeye anaamini kwamba Tatu anampenda, wakati Tatu hata ampendi. Alichokuja kukifanya hapa ni kazi. Lakini je, ulishawahi kujiuliza kwamba pamoja na kwamba Tatu ameagizwa humu ndani kufanya kazi ya upelelezi, kumpeleleza Mr. Pasali na Lydia, ulishawahi kujiuliza kwamba kuna siku kama itatokea Tatu akakubaliwa na Mr. Pasali hata rudi nyumbani, yani hataendelea na ule mpango wa nani, wa Lydia? So Lydia anatakiwa kujua kabisa kwamba Tatu pamoja na kwamba anafanya naye kazi, lakini pia Tatu ni kinyonga, yani anabadilika rangi muda wote. Lakini sidhani kama itatokea kwa sababu Mr. Pasali hawezi kabisa kumpenda Tatu hata siku moja. Lakini pia tukizungumzia kuhusiana na kile kilichoweza kutokea kwa Kiduchu kuja ndani amevalia nguo nyepesi nyepesi, nguo ambazo ni rahisi kutoka kwenye mwili wake. Kiufupi ni kwamba amekuja kwa ajili ya kumpatia tunda Mr. Pasali. Hii ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Na imekuwaje kuwaje Mr. Pasali leo akakubaliana na Kiduchu kuweza kushare tunda? Hii imekuwaje wakati alikuwa akisema kwamba atafanya hivi pale tu kesi yake na Lydia itakapokuwa imekwisha mahakamani? Je, kesi yake imekwisha au bado inaendelea? Ni kwa nini amekula tunda sasa? Sasa mimi naona kabisa kwamba kitendo wanachokifanya Pasali na Kiduchu kinaweza kikatuletea kamjomba muda si mrefu. Tegemea hivyo, yani tegemea kumuona Kiduchu akianza kutematema mate ovyo, kitu kama hicho hapo. Nafikiri episodi zinazofuata zitakuja kuonesha ni kwa kiasi gani Kiduchu atakwenda kuumbuka kwa Tatu pamoja na mama yake na Pasali, kwa sababu hawa watu wamekuwa wakifichwa kwenye haya mahusiano. Yani mahusiano ya Pasali pamoja na Kiduchu yamekuwa yakifichwa sana kwa mama yake na Pasali pamoja na Tatu. Sasa siku hiyo ikifika, siku ya kutema mate kwa Kiduchu, nafikiri itakuwa ndo siku ya kuumbuka, siku ya kumfanya mama Pasali agundue kwamba kuna kitu ambacho alikuwa kikihisi kitatokea kati ya Pasali pamoja na Kiduchu, sasa kimekwenda kutokea. Nafikiri kwamba kama itatokea hivi itakuwa pia ni furaha kwa mama yake na nani, wote tuseme mama yake na Pasali, lakini pia itakuwa ni moja kati ya njia ya kumtoa humu ndani Tatu, na moja kwa moja upelelezi wake hautakuja kufanikiwa kwa sababu tayari mama hata muhitaji tena kwenye nyumba, kwa sababu atakuwa anakwenda kupata katoto ama kajukuu. Lakini pia nataka nikupe uchambuzi wa kina kuhusu Kiduchu pamoja na Tatu, ugomvi wao ambao umekwenda kutokea kwenye sini ambayo tuliweza kuishuhudia wote kwa pamoja kutumia macho yetu. Ni kwamba hivi inawezekanaje mwanamke unakuwa na roho mbaya kiasi kinachopitiliza? Yaani mwanamke unawezaje kumfanyia mwanamke mwenzako? Yaani dada yako unawezaje kumfanyia kitendo kama hiki hapa ambacho Tatu amemfanyia mwenzake Kiduchu? Yaani amehangaika kufua nguo, halafu amekuja akakata kamba ambayo nguo zimeanikwa moja kwa moja, nguo zika Dondoka chini, uchafu ukarudi tena. Kwa hiyo Kiduchu ana kazi nyingine ya kufua. Na Tatu alivyo mjinga, eti amekata ile kamba, nguo zikadondoka chini, halafu akabaki hapo hapo, eti anamuita Kiduchu, anamwambia kwamba nini amefanya. Hivi unafikiri kwamba ukikuta mtu amefariki yuko chini, halafu pembeni yake ukamuona Tatu, ni nani utamuhisi kwamba amefanya hayo mauaji? Lazima utamuhisi Tatu kutokana na roho mbaya alionayo. Sasa hapa alivyokuwa mjinga, eti amekata ile kamba kwa lengo la kumsingizia Kiduchu aonekane kwamba kazi anayoifanya humu ndani sio bora kwenye macho ya Mr. Pasali. Sasa yeye amebaki pale pale. Unafikiri hata kama Mr. Pasali angekuja eneo la tukio akakuta nguo ziko chini, Kiduchu yuko pembeni, alafu akamkuta na nani? Akamkuta na Tatu pembeni, ni nani ambaye angemuhisi kwamba yeye ndo atakuwa amekata kamba mpaka nguo zikadondoka chini? Lazima angemuhisi Tatu. Sasa hicho ndo kitu ambacho nimeona kwamba Tatu alizingua sana. Si shadadi ama sifurahia anachokifanya, lakini kama ni ulikuwa mpango wake kumfanya Kiduchu aonekane mbaya kwenye macho ya Pasali au mama yake na Pasali, nafikiri kwamba alichotakiwa kufanya ni kukata ile kamba then atoke sehemu ile moja kwa moja. Wangekuja kukuta nguo ziko chini, lazima wangemlaumu Kiduchu. Sasa alichokifanya amekata kamba na yeye akabaki sehemu hiyo hiyo, alafu akamuita Kiduchu. Sasa hicho sio kitu cha muhimu. Sasa naomba tuende tukaangalie kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Mr. Kipala. Kipala na wake zake ni kitu ambacho hauwezi kupinga kabisa kukichambua, ama hauwezi kuacha kukichambua, kwa sababu siku zote wanakuwa na mambo ambayo hayaishi. Yani likitokea hili baadaye linazalishwa hili. E bwana, leo kulikuwa na mihogo 30 yote imeliwa na mwanamke mmoja ambaye ni Chimami. Unafikiri ni kwa nini Chimami amefanya hivyo? Amefanya hivi kumkomoa nani? Kumkomoa Aisha Chogo, ili amuoneshe kwamba Kipala hawezi kufanya kitu chochote kile, kwa sababu wote tulitegemea kuona Kipala anamwadhibu Chimami, anamtukana, lakini hajamtukana. Hii inaonesha kabisa kwamba Chimami amefanikiwa mpango wake wa kumwaminisha Aisha Chogo ya kwamba yeye ndo mke anayependwa zaidi kuliko yeye, kitu kama hicho hapo. Lakini kuna makosa ambayo nafikiri kwamba Kipala anaendelea kuyafanya siku hadi siku, kwa sababu wanawake zake hawana upendo. Na kwa dini ya Kiislamu unashauriwa ukiongeza mke wa pili ama mke wa tatu ama mke wa nne, hakikisha wake zako wote wana mawasiliano sawa, yani wanaongea vizuri, hakuna ugomvi. Sasa ukijaribu kuangalia Kipala anachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu wake zake hawapatani, wake zake wanaishi chumba kimoja lakini hawapatani hata kidogo. Mwisho wa siku watakuja kutoana meno. Lakini tuzungumzie swala la usaliti linaloendelea kwenye hii familia ya Kipala. Hivi ni kwa nini kila siku amekuwa Kipala tu anachitiwa, sio wanaume wengine? Kwa nini always ni Kipala? Nafikiri kwamba Kipala anatakiwa kujua kwamba kuna kitu anatakiwa kukifanya kuhusu hawa wanawake zake, na siamini kabisa kwamba maneno aliyokuwa akipewa na watu wengi ya kwamba wake zake wanamchiti hajawahi kuyatendea kazi hata siku moja. Mimi ushauri wangu unaweza ukawa ni ushauri wa kijinga, lakini nafikiri utakuwa ni ushauri unaofaa. Ni bora Kipala aachane na hawa wake, atafute mwanamke mwingine wa saizi yake, kwa sababu kama mgonjwa unampatia dawa anashindwa kula, nini anachokitaka? Mwache afe, ndo kitu anachokihitaji. So nafikiri kwamba kama Chimami pamoja na Aisha Chogo wameshindwa kubadili tabia zao, bora waachwe, kwa sababu sina imani kwamba Kipala ajui kwamba wake zake wanamchiti. No, anafahamu, lakini anapuuzia kwa sababu anawapenda wake zake, na hii ni kitu ambacho ni mbaya sana kwa upande wa mwanaume. Yani mwanaume ukiona mambo hayaendi sawa kwenye ndoa yako, hakikisha unatengeneza ili baadaye yasije yakakukuta mambo makubwa. Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho umejifunza kupitia hii ndoa ya Kipala pamoja na wake zake wawili. Yani kiufupi ni kwamba wanaume tunatakiwa tuwe ange. Kiufupi ni kwamba tunaoishi na wake wawili au mke mmoja tunatakiwa tuwe makini, tuwafanyie vitu ambavyo wanavipenda. Huenda kuna vitu ambavyo Chimami pamoja na mwenzake Aisha Chogo amevikosa kwa Kipala, wanakwenda kuvitafuta kwenye ndoa ama sehemu nyingine kwa wanaume wengine, kitu kama hicho hapo. Sasa hiki sio kilichotuleta siku ya leo. Nafikiri kwamba unaweza ukaona haya yote yanayoendelea humu ndani ni kipi ambacho kinakwenda kufuata episodi inayofuata, yani episodi ya 140 hadi episodi ya 141. Nafikiri kutakuwa na mambo mengi zaidi yatakayokuja kutokea episodi hizo hapo mbili nilizozitaja, kwa sababu ya kile nilichoweza kukishuhudia humu ndani. Kwanza kabisa tumeweza kuona Mr. Martin Black amepata kidogo moyo kwamba mke wake huenda atakuja kurudi siku nyingine, ama mke wake Tami huenda anampenda, ila kwa sasa anahitaji muda zaidi, na hii ni mara baada ya kumuuliza ama kumwambia Mr. Dizonga aweze kuondoka kwa sababu hatakuwa na mshahara wa kumlipa tena, lakini Dizonga akasema kwamba kila kitu huwa kinakuwa cleared na madam, nikimaanisha kwamba Tami huwa anampatia mshahara wake kwa wakati. Hii inamaanisha kwamba Tami hajaondoka moja kwa moja, bali kuna siku atakuja kurudi humu ndani. Hiki ni kitu ambacho kimempatia moyo Mr. Martin Black. Sasa maisha yake episode ya 140 to episode ya 141 yatakwenda kubadilika kidogo kwa kiwango fulani, kwa sababu amekuwa na wasiwasi hizi siku mbili tatu, lakini nina uhakika kwamba Mr. Martin Black alikuwa na mpango wa kuuza hii nyumba na ndio maana alihitaji Dizonga aweze kuondoka, lakini ameacha kuuza hii nyumba kwa sababu ya kuambiwa kwamba Tami huwa analipa mshahara Mr. Dizonga, kitu ambacho kimemfanya amini kabisa kwamba siku moja Tami atakuja kurudi tena hapa nyumbani. Lakini vipi kuhusiana na kesi yake inayoendelea? Mr. Pasali alipewa kazi na bosi wake kumtafuta Martin popote alipo, hakikishe kwamba wanamtia kwenye mikono ya sheria kwa kosa alilolifanya la wizi wa mali za ofisi. Sasa nikwambie tu kwamba tukutane kwenye uchambuzi pamoja na